Vikutsa Primary School in Shinyalu has remained closed since schools reopened for the second term, putting the lives of 400 of its learners, parents, and the local community in a state of uncertainty.
Residents are calling on Shinyalu Member of Parliament Fred Ikana to intervene and resolve the ongoing land disputes, along with strengthening the school's infrastructure to restore normalcy in the institution.
These and much more stories on our county's news roundup.
Vikutsa Primary School, once a beacon of hope for over 400 students in Shinyalu, Kakamega County, now sits eerily silent. The second term began weeks ago, but for the learners of this school, the gates remain locked and the classrooms deserted. The closure stems from an ongoing land dispute between the local community and the school's management, a conflict that has festered for months without a resolution. Matters took a turn for the worse when the Ministry of Health moved in, citing serious safety concerns, among them a severe shortage of classrooms and sanitation facilities.
Familia ilikaa, CDF wakakaa, viongozi wakakaa, shule board ikakaa na wakakubaliana kwamba familia itapata compensation ili shule ifanye namna gani, ili shule iendelee kukaa hapa na itupatie eka ngapi? Eka 3. Wakakubaliana vizuri, wakaandikishana mpaka agreement.
Mtoto wangu wa PP1 anatembea mguu mpaka huko Singila, anaruka mto, mvua inanyesha inamnyeshea.
Elsewhere, members of the Kuria community are urging the government to establish higher learning institutions in conflict-prone areas to help curb ethnic clashes. While they have welcomed the appointment of Professor Joseph Chacha, a local, as Vice-Chancellor of Kaimosi University, they say that more needs to be done to address insecurity in the region.
Ili tuweze kuendelea na kazi zetu za kilimo na biashara na mambo mengine, swala hili la usalama tungependa kwamba liangaziwe vizuri. Tunajua huko juu sehemu ya Gwitembe hatuja kuwa na amani vizuri.
Upande wa elimu tuna changamoto sana. Shule zetu hazijajengwa kufikia kile kiwango kinachostahili. Kwa hivyo tunategemea shule za nje sana. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie kuinua infrastructure na mambo mengine katika shule zetu. Licha ya kwamba kuna walimu lakini walimu hawatoshi.
Finally, the newly elected Orange Democratic Party member in Kwale region have begun grassroots campaigns to popularize the party ahead of the 2027 elections. This comes after a renewed call by members to resolve their differences and work together to ensure ODM wins a majority representation in parliament.
Tunakuja 2027, tunakuja chama ya ODM, tutafagia viti zote kwa sababu hii ndio chama Kenya nzima ambayo imeshikilia wananchi katika mambo ya demokrasia na maendeleo.
Sisi tumejipanga na uchaguzi wa 2027. Hapo ipo kivumbi. Na wale wanaojidai kuwa watatia unyonge ODM, tukutane 2027.